Yes, ikawa mchana ikawa usiku, na kama unavyoona hapa maandalizi yamekamilika kabisa na stage tayari. Tunamsubiria tu mtumishi wa Mungu aweze kwenda kupanda na kuanza huduma kadha wa kadha ambazo wametuandalia siku hii hapa leo. Na kama unavyoona tayari ni full house hapa mbele, watu tayari wamejaa na watu tayari wanasubiri kuanza ibada ya siku hii ya leo. Na kama unavyoona upande wangu wa kulia, kushoto, kote kumejaa, lakini niko na brother hapa ambaye siku hii ya leo amebahatika kufika katika ibada ya Mungu hapa Zanzibar inaendelea na Coconut FM pamoja na Pastor Tony Kapola. Ni nini hasa kimekugusa kutoka direct Dar es Salaam mpaka hapa Zanzibar siku hii ya leo?
Kwa mara ya kwanza tunakuja kutangaza Injili. Hiyo ni jambo la kwanza la muhimu, lakini pia sijawahi kufika Zanzibar, so ni neema kufika Zanzibar kwa ajili ya Injili na kutangaza neno la Mungu, na pia tunampenda mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kama mahali alipo na sisi tupo.
Okay.
Ndio.
Yeah. Pengine ni kitu gani ambacho alifanya akabadilisha maisha yako Pastor Tony Kapola mpaka leo ukasema jamani, mimi kutoka Dar es Salaam lazima niunge safari nije hapa Zanzibar kwa ajili ya ibada hii ya leo?
Neno la Mungu linalohubiriwa kupitia mtumishi wa Mungu limetutoa wengi kwenye mahangaiko. Nakumbuka one of the thing ambazo sitoweza kusahau nilikuwa ni kama a week before tufanye mtihani, so akasema maneno yako anaweza kuumba kitu. Na kuna mitihani nilikuwa nimeshajiwekea kwamba nitapata supplementary, so nikaitoa nikaanza kutamka kwamba sitopata supp, na namshukuru Mungu nilifaulu. So from since there nikajua huyu ni mtumishi wa Mungu na maneno yake anayotufundisha ni mema sana.
Okay. Umetoa sadaka lakini fungu la kumi baada ya kufaulu.
Mtumishi wa Mungu, fungu la kumi siku hizi hatuibi.
Ha?
Hatuibi fungu la kumi.
Lazima utoe.
Lazima tutoe fungu la kumi, lazima tutoe malimbuko.
Okay, kitu gani ambacho nakitegemea kupata hapa siku hii ya leo?
Leo nategemea kumsifu na kumchezea Mungu mahali hapa the whole night, lakini pia nategemea kuona nafsi zikiokolewa. Hiyo ndo nia njema ya Injili, watu wamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Okay.
Yeah.
Asante sana mzee. Barikiwe sana. Yes, nakumbusha hii ni overnight. Tunaanza hapa saa 1 kamili lakini tunamaliza hapa saa 1 kamili asubuhi. Hii ni saa 1 kamili jioni, ibada hii inaisha saa 1 kamili asubuhi. Watu wa Mungu washajiandaa, kumbuka wengi wametoka pia Dar es Salaam lakini wengi pia wametoka Zanzibar. Kwa hiyo viunga viwili vimeungana pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu hapa siku hii ya leo. Lakini upande wangu wa kulia pia niko na dada ambaye amefika hapa kumwabudu Mungu siku hii ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary, natokea Dar es Salaam.
Mary, unatokea wapi wewe? Ushakula urojo wa Zanzibar sasa?
Ndio tayari.
Ushaupata forodhani pale.
Sasa ndio tayari.
Okay, nini hasa kimekuvutia kutoka Dar es Salaam mpaka umefika hapa Zanzibar? Ni nini hasa kimekugusa kutoka direct Dar es Salaam mpaka hapa Zanzibar siku hii ya leo?
Kwa mara ya kwanza tunakuja kutangaza Injili. Hiyo ni jambo la kwanza la muhimu, lakini pia sijawahi kufika Zanzibar, so ni neema kufika Zanzibar kwa ajili ya Injili na kutangaza neno la Mungu, na pia tunampenda mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kama mahali alipo na sisi tupo.
Okay.
Ndio.
Yeah. Pengine ni kitu gani ambacho alifanya akabadilisha maisha yako Pastor Tony Kapola mpaka leo ukasema jamani, mimi kutoka Dar es Salaam lazima niunge safari nije hapa Zanzibar kwa ajili ya ibada hii ya leo?
Neno la Mungu linalohubiriwa kupitia mtumishi wa Mungu limetutoa wengi kwenye mahangaiko. Nakumbuka one of the thing ambazo sitoweza kusahau nilikuwa ni kama a week before tufanye mtihani, so akasema maneno yako anaweza kuumba kitu. Na kuna mitihani nilikuwa nimeshajiwekea kwamba nitapata supplementary, so nikaitoa nikaanza kutamka kwamba sitopata supp, na namshukuru Mungu nilifaulu. So from since there nikajua huyu ni mtumishi wa Mungu na maneno yake anayotufundisha ni mema sana.
Okay. Umetoa sadaka lakini fungu la kumi baada ya kufaulu.
Mtumishi wa Mungu, fungu la kumi siku hizi hatuibi.
Ha?
Hatuibi fungu la kumi.
Lazima utoe.
Lazima tutoe fungu la kumi, lazima tutoe malimbuko.
Okay, kitu gani ambacho nakitegemea kupata hapa siku hii ya leo?
Leo nategemea kumsifu na kumchezea Mungu mahali hapa the whole night, lakini pia nategemea kuona nafsi zikiokolewa. Hiyo ndo nia njema ya Injili, watu wamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Okay.
Yeah.
Asante sana mzee. Barikiwe sana. Yes, nakumbusha hii ni overnight. Tunaanza hapa saa 1 kamili lakini tunamaliza hapa saa 1 kamili asubuhi. Hii ni saa 1 kamili jioni, ibada hii inaisha saa 1 kamili asubuhi. Watu wa Mungu washajiandaa, kumbuka wengi wametoka pia Dar es Salaam lakini wengi pia wametoka Zanzibar. Kwa hiyo viunga viwili vimeungana pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu hapa siku hii ya leo. Lakini upande wangu wa kulia pia niko na dada ambaye amefika hapa kumwabudu Mungu siku hii ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary, natokea Dar es Salaam.
Mary, unatokea wapi wewe? Ushakula urojo wa Zanzibar sasa?
Ndio tayari.
Ushaupata forodhani pale.
Sasa ndio tayari.
Okay, nini hasa kimekuvutia kutoka Dar es Salaam mpaka umefika hapa Zanzibar? 1 kamili asubuhi. Hii ni saa 1 kamili jioni, ibada hii inaisha saa 1 kamili asubuhi. Watu wa Mungu washajiandaa, kumbuka wengi wametoka pia Dar es Salaam lakini wengi pia wametoka Zanzibar. Kwa hiyo Viunga viwili vimeungana pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu hapa siku hii ya leo. Lakini upande wangu wa kulia pia niko na dada ambaye amefika hapa kumwabudu Mungu siku hii ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary, unatokea wapi wewe?
Natokea Dar es Salaam.
Ushakula urojo wa Zanzibar sasa?
Ndio tayari.
Ushaupata forodhani pale?
Sasa ndio tayari.
Okay, nini hasa kimekuvutia kutoka Dar es Salaam mpaka umefika hapa Zanzibar siku hii ya leo?
Mara yangu ya kwanza, mafundisho yake, shuhuda pia, lakini na mdogo wangu ambaye anasali hapa, namshukuru sana. Amenishauri sana mpaka hatimaye leo nimeweza kuja mahali hapa.
Kwa ni mara ya kwanza lakini umefunga safari kutoka Zanzibar, nani kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Shuhuda gani ambayo ilikufanya ufunge safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Zanzibar?
Kwanza ni mabadiliko, nisianzie mbali, ni mabadiliko ya mdogo wangu.
Alikuwaje?
Kuna changamoto nyingi sana alikuwa anazipitia kuanzia kwenye biashara. Kuna vitu alikuwa anafanya kwa hiyo vilikuwa vinamfanya anapoteza hela nyingi sana sana. Kwa hiyo kutoka ameanza kusali katika madhabahu ya PT, mambo yake yamebadilika sana, biashara zake zinaenda vizuri, lakini amekuwa ni katika familia, amekuwa ni mtu ambaye akituelezea au akitufundisha vile ambavyo amekuwa akifundishwa, kwa amekuwa akituelezea na kutufundisha sana. Kwa amefanikiwa kutushawishi na kutubadilisha mpaka hatimaye leo nimekuja mimi, nimekuja mdogo wangu, na mimi nimemtoa mama yangu nikamleta na yule ni mama yangu pia mzazi.
Na yule mdogo wako mwingine pia. Okay, kitu gani hapa tunategemea siku hii ya leo?
Abe.
Kitu gani tunategemea siku hii ya leo kama familia, mama na mdogo wako na wewe?
Tunategemea vitu vingi, lakini kikubwa ni kumuona Mungu mahali hapa, na kwa yale ambayo tumekuja nayo, kwa maana ya changamoto, matatizo, tunaamini hatutarudi naye, tutayaacha hapa hapa.
Okay.
Ndio.
Nikutakia ibada njema mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana.